Shikilia. Endelea. Endelea.
Nĩtũnga mũvea nũndũ wa Ngai kũndethya.
Anarejesha shukurani kwa ajili ya Mungu kumsaidia.
Kusaidia na nini mama?
Nene muwau
Alikuwa mgonjwa,
Ehe.
pastor okomboya
pasta akaja akamwombea.
na yuniwa ni muima kabisa.
Ehe.
Na saa hii anasikia ni mzima.
Nineew'aa matũ makwa maiw'a.
Ulikuwa mgonjwa gani? Muulize alikuwa na nini?
Alikuwa anasikia masikio yake ananguruma,
Halafu
Nineew'aa ngĩvya mwĩĩ kũũ kwonthe
alikuwa anasikia akiungua mwili mzima,
na nĩneew'aa ĩvu ngĩtha ndiya lĩu
alikuwa anasikia tumbo hawezi kula,
na maaũ ngĩtha nĩw'a melĩka kũlĩka.
na miguu yake ikawa inaliwa na wadudu.
Na yu nĩw'a vatialĩte o kũya na ngwati o malĩu na ndiũvoa kwa ĩsyĩtwa ya Yesu.
Anasema bado appetite ya chakula peke yake ndio hajaanza kula vizuri.
lakini amepona. Hakuna yuala.
Amen.
Sasa hii akitoka hapa anakula. Amen. Wewe furahia. Unafaa ufurahie. Unasema tu furahia. Amen.
Na suala nalika vaa kanisani ala mana mambona nimona ndisunga na muthenya usu ndienukila ndiasya haleluya.
Na leo vile ameingia hapa kanisani, watu wamemwona akicheza, na siku hiyo alikuwa hawezi kucheza.
Shangilia Yesu, shangilia Baba. Shangilia Baba, shangilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niwaambie ukiwa mzima cheza. Amen. Angalia mtu aliyeingia mahali hapa, alikuwa hawezi kucheza. Lakini Mungu ni nani? Mwambie mwenzako Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Haleluya. Yesu anaweza. Amen.
Na nĩngũtũnga mũvea na kila nĩnakyo
Haya.
Na sasa anataka kuregesha shukrani na ile kitu ambayo ako nayo,
Amen.
na ũnĩ nĩngwĩnũka.
na kesho ataenda nyumbani.
Wewe hata unaenda ukale na
Mulilikane na mboya, mulilikane na kumboya na nĩngũsyoka ĩngĩ kwenda kwa Ngai.
Akienda mumkumbuke kwa maombi na kwa kupenda kwa Mungu atarudi tena.
Na ile nyimbo nyingine iliimba inaitwaje? Mungu wache.
Nenese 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 kayola kuthaitha vayo.
Kwani wewe, kwani hakuna viti kwako la kupigia huo? Wewe, kuna viti bwana. Wewe nenese nenese.
Kayola kuthaitha vayo tumwema.
Oh, kumbe ni tamu hivyo. Ah, nene se nene se nene se nene se. Naiwa bandu bamba. Unaona hata kama inakuuma lakini unatupata. Amen. Tubariki sana. Tumeneneseka na wewe umenenesa. Alafu Mungu akaweza kukubariki. Ukitoka mahali hapa na kuelekea ukabaki wa amani. Naamini ya kwamba Mungu kila mahali yuko. Yule Yesu umempata hapa atakuongoza hata mahali unapoenda kukaa. Ukitoka hapa tulipokuja kwa madhabahu, hiyo miguu ikawe na moto. Chochote kilichowekwa kwa nyumba yako kikachomeke na kikaende kabisa. Ukafunguliwe na upate amani. Mwambie mwingine na umesikia?
Ve ũndũ ngwenda ũweta. Mzee wakwa ni pastor. Kiveti cha pastor. Na anene twatwika.
Aya. Mzee hapa ni pasta. Na kidogo chakwa. Sasa kilete nini? Hebu nikasema nini?
Sema mzee wake ni pasta na alipandishwa cheo akawa reverend.
Amen.
Kwa hivyo yeye ni bibi ya
Ni bibi ya Reverend. Reverend. Leba. Leba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemwokoa kwa Pastor John.
Na syana syakwa naikũnĩa simũ nasyĩa nĩsyũke syone Yesu vala ũtũaa.
Sasa tunashangilia sisi, tushangilie Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mbona hamna raha nyinyi? Asiyekuwa na raha ni mchawi. Yaani amepeleka hapa afurahi. Nani mwenye roho ya uchawi hapa aende zake? Si ndio wachawi. Amen. Kwani kuna watu wanakaa na maroho ya kichawi hapa? Si ukiona wenzako wanashangilia, wewe ruka, tuone unajionaje wewe? Mimi Yesu tu na mimi naenda. Manake najua hawezi kutukana Yesu. Amen. Najua anamsifu. Maanake kuna Wakamba hapa. Lakini sasa ukiona Mkamba anaruka, wewe ruka. Kibeti cha pale, kwa beba wewe, ndio. Hivyo. Baba endelea. Kibeti cha.
Ĩĩ nasia nĩnĩkũnĩie syana syakwa syĩthĩwe itew'aa nesa.
Anasema amepigia watoto wake simu ambao huwa hawasikii vizuri waje waombewe waone Yesu.
Yesu.
Mavikie saa oyu me vaa ũ mwĩĩtu nĩwe ũno ndakwĩneenea.
Na wamefika saa hii wako hapa, msichana ndiye huyu.
Yaani kumbe kama anaongelea, kumbe mtoto yuko hapa.
Ena syana syake syĩ vaa imwe syĩvo.
Na watoto wake wako hapa pia, anataka waombewe.
Wewe watoto ni waka, oka waka, oka wa. Watoto ni wale. Huyo hawa watoto. Watoto ni wa. Huyo wa, wewe. Waje. Hata huyo Yesu. Jina unaulizaje? Eh? Nita wata. Rosi. Unajua Kiswahili? Huyu wajibu kwa. Huyu wajibu kwa. Aongee Kiswahili, si ndio?
Nataka uombewe nini Rosie? Una bleed sana. Una bleed alafu unaumwa na kichwa. Okay. Kuna majini yanakuja kunyonya damu yako. Kuna majini yanakuja kunyonya damu yako. Na kukiita ukiumwa na kichwa huko unaishiwa na nguvu. Unasikia kisunzi. Okay. Uko wapi yule mwingine? Twende na wakati, leo zinaenda. Kuja. Oka. Oka nyola kalaka. Oka tuki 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 tuki. Kuma tuki tuki. Tuki tuki haraka haraka. Ni watoto wako hawa. Hao ni watoto wako, si ndio? Wao ni watoto wako hawa. Huyu unaitwa nani? Kioko. Wewe Kioko mwenyewe. Alafu Naomi. Oh, wewe unaitwa Naomi. Sasa aliona ni vizuri aite mama Naomi. Rosie, Kioko na Naomi. Na mama unaitwa nani? Elizabeth. Leo. Unaongea na mtoto wako. Unajua Elizabeth ndo alimzaa John. Elizabeth unajua ndo alimzaa John. Ndo marehemu akaenda kumsalimia Elizabeth, mtoto akaruka akakomboa. Sasa unaongea na mtoto wako. Okay. Sasa niambie shida ya watoto ni nini?
Ya huyu anaumwa sana. Alafu anaumwa sana na tumbo.
Hello?
Alafu huyu pia anaumwa sana na tumbo na huku.
Eh. Uh-huh. Uh-huh.
Na huyu pia huko hivi na huku hivi.
Huyu pia yupo. Uh-huh. Na mamake
Mimi kwa ajili ya kazi yangu.
kwa ajili ya kazi yako. Okay, sawa. Tunawaombea. Kioko. Kioko. Acha nikuombee. Acha nianze na Rosie. Rosie anaandamwa na majini anakunyonya damu. Unajua sisi zako anapitia hayo kama hujui. Wacha Yesu akukomboe na ukombolewe. Na sisi yako akombolewe. Mama yako akombolewe. Nyanya yako alikombolewa. Amen.